Hello, it's me again, Bongo Information Technology. Okay, kwa mara nyingine tena. Sasa leo nitahitaji nizungumzie kuhusiana na kipengele ambacho kila simu huwa inacho. Nacho si kingine ni kipengele kinachojulikana kama Airplane Mode. Airplane Mode ni kipengele ambacho utakikuta kwenye simu za Android, pia unaweza ukakikuta kwenye simu za iPhone. Je, ni kwa nini walikiita Airplane Mode kwa Kiswahili hali ya ndege? Na ni kazi gani ambayo iliwekewa hicho kipengele? Watu wengi tumekuwa tukiamini kwamba Airplane Mode ama hali ya ndege ni kipengele ambacho kipo kwenye simu, kazi yake kubwa huwa ni kuzuia mawasiliano, yani usipatikane, usipigiwe wala usitumiwe message. Sasa leo nitakupa faida na kazi na ni kwa nini Airplane Mode hicho kipengele kinapatikana katika simu zote. Kama ni mara yako ya kwanza kufungua video hii hapa na hujawahi kusubscribe, basi nakuomba utumie muda huu kuweza kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele. Pia usisahau kucomment kama utakuwa umeelewa, pia kushare kwa marafiki zako. Okay, hizi hapa ni kazi ambazo Airplane Mode iliwekewa. Kazi moja hapo, Airplane Mode huwa inazuia endapo simu yako ukiwa umeiwashia Airplane Mode ama ukiwa umeiwasha hali ya ndege, huwa inazuia kulingania mifumo ya usafiri ama mifumo ya ndege. Kama ushawahi kupanda ndege, na imani ukiwa unaingia kwenye ndege huwa unaambiwa kwamba uweze kuzima simu yako ama uweze kuwasha Airplane Mode, kwa sababu ndege ni kifaa pia ambacho kinatumia mawasiliano. Kwa hiyo ukiwa na simu yako kule ambayo haijawashwa kwenye, yani haijasetiwa ama haija switch on kwenye Airplane Mode, unaweza kuingiliana na mifumo ya ndege. Wakati wa safari ya ndege, Airplane Mode inazuia simu yako kuingiliana na mifumo ya mawasiliano na ulambazaji wa ndege, hakikisha kwamba usalama wa ndege unakuwa sawa. Hiyo ni moja kati ya kazi ambayo ndege ama airplane mode ama hali ya ndege inafanya. Kazi nyingine huwa inaokoa betri. Yes, kama unavyojua, kama ukiwa unachaji simu yako huwa unashauri kwamba either uchaji simu ukiwa umeizima ama uchaji simu ukiwa umewasha airplane mode. Hiyo itakusaidia kuokoa matumizi ya betri lako la kwenye simu. Kwa kazi ya namba 2 inaokoa betri. Lakini kazi namba 3 ambayo wengi walikuwa hawaijui ni kwamba Airplane Mode ama hali ya ndege huwa inapunguza mionzi ya mawimbi. Yes, Airplane Mode husaidia kupunguza mionzi ya mawimbi kwa sababu yanaweza kusababisha madhara kwa afya ikiwa yanatumika kwa muda mrefu. Kwa hiyo ukiwa umeweza kuiswitch off Airplane Mode inaweza ikakusaidia. No, ukiwa umeweza kuiswitch on, yani ukiwa umeiwasha wakati huu unakuwa hupatikani. Kwa hiyo simu ambayo unaitumia wewe ukiwa umeiwasha afu ina airplane mode ikiwa iko off, yes, mawasiliano yale mawimbi ama mionzi ile ya mawimbi ya mitandao huwa inakuwa karibu na wewe. Sasa ukitumia kwa muda mrefu inakuwa ina madhara. Kwa hiyo ukiwasha hii airplane mode huwa inasaidia kwenye kupunguza yale uwezekano wa kupata hayo madhara. Sasa na kazi nyingine ambayo ni kazi ya nne, huwa inakuza umakini wa kupunguza usumbufu. Hii inajulikana kwa kila mtu kwamba inapunguza usumbufu kama unakuwa unapigwa pigiwa kila mara, ukizima tu ama ukiwasha hiyo huwa inasaidia kutopatikana, kutopata ujumbe wa aina yoyote ile kwenye simu yako. Na kazi ya mwisho kabisa huwa inalinda kifadhi ama huwa inaweza ikalinda kifaa dhidi ya wizi wa data. Hii inazungumzia masuala ya udukuzi. Kama una tabia ya kudukua dukua, ukiwa umewasha airplane mode hauwezi kupata chochote kwa sababu simu nzima inakuwa iko off, yani haijulikani iko sehemu gani, short inakuwa iko off. Hiyo ndo kazi ambazo airplane mode inawekwa kwenye simu, ndo sababu ambazo watu wengi walikuwa hawazijui. Kuachana zile sababu ambazo nasema kwamba airplane mode kazi yake kubwa ni kuzuia mawasiliano, basi kama ulikuwa hujui, basi sababu ndo hizo ama ndo kazi zake ambazo nimeweza kukwambia hapo juu. Asante.